Kwa majina yangu naitwa Edson Telekwa Kiago. Mimi ndiye diwani wa kata ya Sunuka. Kwa muda wote hapa nimeishi. Kitongoji hiki cha Msimbazi kina umbali kutokea hapa kijijini kwenda kule kilomita 13. Kwa hiyo kulikuwa na adha kubwa sana hii barabara. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutusapoti kujenga daraja hili na madaraja mengine kwa kurahisisha wananchi wapate huduma. Barabara hii ikikamilika kabisa, wananchi watanufaika sana, na tunaomba wawekezaji waje kuwekeza katika kijiji cha Sunuka ndani ya kata ya Sunuka.
Jina naitwa Amani Hamimu Mavumbi, ni mkazi wa kijiji cha Sunuka. Tunashukuru kwa mradi wa daraja la mto Msombwezi. Mto huu ulikuwa ni adha kubwa sana kwa sisi wakulima. Tumehangaika sana, tumelala juu ng'ambo ya mto. Ila sasa hivi tukivuka tu tutapita moja kwa moja. Tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea daraja kama hili hapa. Tuwaomba endelee kuwa na moyo huu huu na Mungu amjalie. Sisi wakazi wa kijiji cha Sunuka tunasema kwamba asante, asante sana. Kipindi tunalima huku mashambani, kwa tunakuja tunalala ng'ambo ya mto, tunashinda ng'ambo ya mto huko, mto ukawa umejaa sasa. Ila sasa hivi ni ukombozi ulio mkubwa, ukombozi wa hali ya juu.
Kwa majina naitwa Edward Edison Telekwa. Mimi ni mkazi wa kitongoji cha Msimbazi. Mimi ni mzaliwa wa kule na nimekulia kule. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia, kutusapoti kujenga daraja hili la mto Msumbwezi. Watu wengi, wananchi wengi wa Msimbazi tulikuwa tunapata adha kubwa sana, hasa wake zetu wakifikia muda wa kujifungua, wakifika hapa wakikuta mto umejaa, mara nyingi huwa tunapata tabu sana kuwavusha, kuwapeleka kijijini kwetu Sunuka, ambapo ndo kuna hospitali ya kijiji. Pia wanafunzi walikuwa wanapata adha sana ya kuvuka hapa, wanafunzi wetu kuelekea kijiji cha Sunuka kuendelea na masomo. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutusapoti kujenga madaraja katika barabara hii. Pia ametusapoti kwenye masuala ya usafirishaji wa mazao yetu kutoa Msimbazi kwenda kijijini. Maana wananchi wengi wa kijiji cha Sunuka na Msimbazi wamewekeza sana kwenye kilimo huku juu Msimbazi. Tulikuwa tuna uwezo wa kutembea hata masaa mawili kwa baiskeli kutoka Msimbazi kuja Sunuka, lakini watu tunatembea hata saa moja. Ukimuita bodaboda aje kubebea mzigo wako alalamiki tena kama zamani. Ulikuwa ukiwa na gunia lako moja la mahindi unapeleka Sunuka, ukifika hapa bodaboda ukimuita bodaboda anakuwa hana ule mwitio mzuri, anakupiga bei kubwa. Lakini sasa hivi hata ukiwa na 5,000 yako mtu anakuja anabeba mzigo anaenda Sunuka. Adha kubwa nyingine ilikuwa inapatikana hapa ni mtu ukipata shida usiku kutokea Msimbazi kwenda kijijini, kumpata mtu kuja kukusaidia huku kushuka kijijini ilikuwa ni gharama kubwa sana, tofauti na sasa hivi.
Mimi kwa jina naitwa Engineer Shirungu Shija, ni meneja TARURA wilaya ya Uvinza. Tupo maeneo haya kwenye mradi wa bottleneck au uondoaji vikwazo ambao kwenye daraja hili la mto Msombwezi. Barabara hii ina ujumla wa kilomita 13 ambayo tunategemea kuifungua yote kilomita 13 kwa kuweka kiwango cha changarawe pamoja na ujenzi wa daraja. Mradi huu umegharimu shilingi milioni 566.23 ambao unategemewa kukamilika mwezi tarehe 16 mwezi wa 3. Kwa ujumla mradi huu umeleta hamasa kwa wananchi kwa kuwa kitongoji kimoja cha kijiji cha Sunuka ambacho kinaitwa Msimba kipo umbali wa kilomita 13 kutoka kijijini, kilikuwa hakiwezi kufikika kirahisi kutokana na mito mbalimbali. Kwa maana tumejenga daraja hapa ambalo lenye urefu wa mita 12, daraja la mawe. Pia kuna madaraja mengine mbele huko ambayo yanaendelea, yako madaraja matatu kwa ujumla ambayo ndo yanakuja kugharimu mkataba wake wa milioni 566.23. Kwa ujumla tunashukuru serikali kwa kutuletea fedha kwa Kwa kuwa barabara hii awali haikuweza kutengenezwa kwa matengenezo ya kawaida, lakini baada ya kuanzisha mradi wa kuondoa vikwazo tukaweza kupata fedha. Pia tunashukuru serikali kwa kuongeza bajeti. Bajeti yetu ya wilaya ya Uvinza ilikuwa ni jumla ya shilingi milioni 722, lakini imeweza kuongezewa na serikali hadi kufikia shilingi bilioni 3 na milioni 200 kwa mwaka wa fedha 23/24 na 24/25. Kwa ujumla tunashukuru sana, ambao katika bajeti hiyo ya bilioni 3.25 tumeweza kujenga jumla ya kilomita 28 kiwango cha changarawe, pia kilomita 1.5 kiwango cha lami. Pia tumeweza kujenga madaraja mengine ambayo yanaendelea nje ya barabara hii tuliyopo, madaraja matatu ambayo yanaendelea hapo barabara zingine huko. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kutuwezesha kuweza kufungua barabara kwa upande wetu wa TARURA